Kufuatia matokeo ya jana Yanga kushinda pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam mabao 2-0 katika kombe la shirikisho barani Afrika, Haji Manara ameibuka na kuandika waraka huu hapa ambao unaonekana kama tafsiri ya kudharau timu ya Simba Sports Club kwa maneno yake ambayo ameweza kuyaandika. Kwanza akaanza kushukuru katika kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa jana. Akaandika, thanks Tanzania, thanks Young Africans, shukrani wachezaji wetu na benchi la ufundi, asante washabiki wetu kwa sapoti na dua zenu. Alafu akaendelea kuandika, mguu mmoja in ndani ya fainali, tukutane Jumamosi kwa ajili ya kupeana ubingwa wetu inshallah. Ameandika hivyo. Lakini nikirejea sasa kwenye ile posti ambayo inawazodoa wana Msimbazi, wana Simba, kwanza ni kuhusiana na ile pesa ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa kwa kununua kila goli linalopatikana katika michuano ya kimataifa. Hii ikiwa ni mwendelezo wa kutoa hamasa kwa timu za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Yaani kwa upande wa Simba, wakati walipokuwa kule katika ligi ya klabu bingwa walikuwa wakipewa pia kiasi cha fedha, lakini pia Yanga wanapoendelea kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika nao wameendelea kujichukulia kitita cha fedha. Sasa kupitia fedha za jana za Rais Samia Suluhu Hassan, milioni 20 ya rais kununua magoli ya Yanga, Haji Manara ameibuka na kuandika ujumbe huu hapa ambao umetafsiriwa na baadhi ya wadau wa soka kama kejeli kwa watu wa Msimbazi, kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Kwanza ameandika, kwa heshima ya mpira na utu tulionao wananchi na kwa mapenzi mema kwa nchi yetu, Mheshimiwa Rais, taifa hili zuri la Tanzania, kiongozi na amiri wetu mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba wanayanga bila kushurutishwa na mtu, ila mimi binafsi hadi hapo sijaandika ombi lenyewe, ameandika Haji Manara. Okay, zile 20 zetu za leo, yani anazungumzia zile 20 za jana ambazo zilitolewa, wapeni makolo wakalipie deni wanalodaiwa na wachezaji wao. Imagine leo Onyango kaniomba vocha ya 3,000. Hiki ndicho ambacho ameandika Haji Manara. Pengine ni kejeli kwa wana Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini je, nini maoni yako katika kile ambacho Haji Manara ameendelea kukiandika kupitia mitandao yake ya kijamii? Nikuombe uweze kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu ili uwe wa kwanza. Hakikisha umesubscribe channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kikengele ili kuruhusu notification ili tunapoweka video zetu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante na nikutakia wakati mwema.